Alanga bubira imewatesa. Sasa kama hiyo si ya kwenda tu na kwenda kung'oa, vile iko ikiwa imesimama, ende ung'oe kama ijaanguka. Inatoanga vitu kama vepa, ila sio vepa, inaitwa kama moshi, hautaiona hiyo tu. Na ndio unaona watu wengi wanaenda kulima shamba, anakuwa ameiona lakini hakujua ni nini. Alipoiona akaipiga moshi, hawezi ona. Na ukikuta imeanguka inakuanga na masaa, ikianguka haina nguvu, na wakati itamea mpaka na inamea mahali hakuna mbegu. Hiyo kitu iko funny. Na vuvira inafanyaje? Wanaweza iwekea kule kwa gari, lakini itamea na hapa. So we utang'ang'ana hapa, hainanga mzizi, haina, haimei kwa samadi. Wakiwekea pale itakuja imee hapa, ama imee the other side, ama imee. Lakini la ajabu ni hili, kama jirani yako ni mbaya, anakuja anaiwekea kwa boundary, na akimaliza kuna vile anaionyesha mkono. Sasa mahali popote itamea ni huko, hajui ni wapi, haiwezi mea kwake. Sasa kuna vile anavyo, na unakuta ikimea. So vitu nyingi zimeua watu kutokana kwa shamba. Number 2, wanachukua kichwa ya kuku au mayai au chura. Vitu vinavyotumika sana kuangamiza watu kwa boma zao ni chura, mayai na kichwa ya kuku. Chura inapasuliwa kama samaki ya kupasua. Wanakuja wanakuwekea kwa mlango, na ukiona ukiwa kwa mlango umeokoka. Lakini bahati mbaya wanateganga uruke hivyo tu, uruke tu. Ukiruka hapo ndio magonjwa yanaanzia ya mwili. Lakini ukiona ukiwa kwa nyumba umeiweza, maana hujaruka na utairuka. Hii ni sadaka ya mahali mmetembea. Mungu abariki waliotoa hii sadaka kwa milango zao zibarikiwe kwa jina la Yesu, nami nikiomba amen. Tukuja kuhusu kichwa ya kuku, inafanyaje kazi? Kichwa ya kuku haiwakuwekeangi, wanajua mahali unaenda kulima. Chura wanawekanga kwa mlango, na wakiona umekuwa mwerevu na mlango, watakutafutia mahali utaruka. Wanatakanga tu, hata wanaweza kuwekea kwa choo ili uende uruke ukiingia. So wachawi wanaweza waenda kwa. Ikiwa hivyo, chura ni uchawi tofauti sana, watoto wa Mungu. Hata inashinda nyoka. Ndio unaonanga mwili wa mtu umeharibika. Ugonjwa wa kichwa, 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 kichwa. Ugonjwa wa kichwa na tumbo. Tumbo ni mayai. Lile yai unalokuta kwa shamba, unalima, unaipasua. Aliyeweka si mjinga, haipeanangi wazimu. Ni tumbo, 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 tumbo. Yai, yai. Haya, tukuje upande wa kichwa ya kuku. Elewa ni kichwa. Kuku imeongeleshwa. Kabla ichinjwe, imeongeleshwa. Na haiwezi chinjiwa kwa nyumba. Kuna sehemu ambazo wanaenda kuchinja na ni usiku. Kile kichwa wanapokileta, kukileta kuna vile wanakiongelesha. Kiangalia boma lako. Kuna mbuzi, kuna parts za ng'ombe, kuna parts za ng'ombe na kuna kamba.
Ambayo nimewaelezea. Ukipata hata ndoa nyingi zinavunjika hata kama umefanya harusi, mpaka mnashindwa nini ilitokea. Kuna mtu anaweza, wataalamu wanaweza chukua mzizi wakasanya na matawi fulani, wakaja wakaweka kwa jiko yako. Sasa uniulize, ukiwa Nairobi unatumia gas, wanaweka wapi? Wanaweka kwa mlango. Wakikuwekea kwa mlango, chini ama juu, amulali hiyo nyumba mpaka mmoja atoke. Hautalala hiyo nyumba. Inategemea nani anawindwa. Wewe ni dada, unaweza kuta mama anasema kijana yangu amepotea kwa boma 5 years, 10 years, hakujangi. Kumbuka labda alikuwa na mke ama alikuwa hajaoa ama ameoa. Kuna mtu aliwatega, na wakati ulimuona, kumbuke chenye alifanya. Utakuta alisema mama, wacha niende asubuhi kuhakisha moto nikuwekee chai. Kumbe alikuwa ametega mke wake aende, wakatega mtoto akaenda. Mke anabaki kwa boma akisema bwana wangu hata hajawahi kuja, hata afikiri kukuja. Walitega bibi, so bwana ikapata bwana. Mwenye imepata ndiye inafukuzanga kwa boma. Inawezekana. Hata supermarket. Yeah. Nilikuwa pa Nairobi wakati mwingine nikatuma wachungaji. Walikuwa na semina kule sehemu ya Lukusi. Wakadhani nabii Sheria anasema uongo tu. Nashukuru wachungaji walikuwa kina Pastor Eunice. Nikawaambia hiyo kanisa inatingika na haina mtu kwa sababu ya 1 2 3. Angalieni juu. Kama wakupata ile ngozi ya nyoka. Na kuna waombaji wengine hapo walikuwa wanapiga vita wa mama hivi. Kama hawakupata madawa kwa mlango na kama hawakutoa, sababu Roho Mungu alinishuhudia. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo watu wanajua vile wanaweza tesa watoto wa watu. Wanaweza kutesa kwa njia nyingi sana. Kwa hivyo tunaishi kwa kuvumilia na kumcha Bwana. Biblia inasema hivi, nami nawaambia kila atakaye nikiri mbele ya watu, kweni mashujaa wa kukiri Yesu na ushujaa. Nashukuru hao ambao wadada wametoka door to door evangelism. Mungu awabariki. Mnajifundisha kuwa walimu wema, na ambapo haifai mkaachia kwa barabara. Inafaa mkalitende hilo tendo kila wakati. Mjue kutembelea watu na kujua shida za watu na kuwashauri. Mungu anataka watu ambao wanaweza sema kwamba every Saturday kazi yetu tunatoka tunaenda nje. Nilikutana na watu wa Jehovah Witness, wako sehemu ya kule, sehemu ya Mama Lucy ukielekea Kangundo Road Nairobi. Hawa watu wanaenda wanakaa wawili, mwanaume amevaa tai, koti na umbrella, mama amekaa pale, wanauza vitabu vya Jehovah Witness. Na wanafanya hivyo kila siku ya Saturday. Why? Friday, Saturday, Friday, Saturday. Na unapita unakuta wamekaa tu pale chini ya kivuli. Hawatembei tembei. Wao wanajua kazi yenye wanafanya. Na wanajua hiyo kazi ndio inaweza fanya wa survive. Ikiwa unaweza jua kazi yako ya kusurvive, lazima uishikilie na kuitunza kwa bidii. Na lazima utekeleze huduma yako kulingana vile ambavyo kazi hiyo inafaa. Mfano kazi kama ya uombezi, kazi ya uombezi inataka uichunge na uilinde na uitekeleze, maana ndio kazi yako, lazima uichunge kikamilifu. Kazi zingine zote za huduma zinataka namba 1 usafi. Wezi tumikia, yani kazi yako iheshimu. Heshimu huduma yako. Heshimu uombezi wako. Heshimu huduma unaofanya. Hawa wanauza vitabu, wamevaa suit, tie, shirt, wametakin, wamekaa kujiheshimu. Wameketi kiheshima. Hawana mambo mengi.
Hawapotelei kwa simu zao, kwa mitandao. Wanaheshimu kazi yao. Mama, Mungu akubariki. Na nataka kumaliza ni kuombee. Wanaheshimu kazi yao. Wanaheshimu ije kazi yao. Kazi ya Mungu yenye unafanya usipoiheshimu haitakupa heshima. Biblia inasema atakaye nikiri mbele za watu, mimi nitamkiri mbele za Baba. Kuna mbinu nyingi za kukiri Jehova. Unaweza kiri Yesu Kristo hata kwa mavazi. Wakati wa mzaa ni wa mzaa, wakati wa neno ni wa neno, wakati wa kutumikia Bwana ni Bwana. Ukiwa kwa huduma yako, zima simu yako mpaka wakati utamaliza kulingana vile umepanga. Kuna watu wanafungua simu mara nyingi kuliko Biblia. Kuna watu wanasoma messages nyingi na kujibu kwa simu kuliko kusoma Biblia inayosema toa na atoi. Message unajua kujibu, lakini unaposoma hujui kujibu. Vile unaona huyu mama Mwisraeli amejibu ile maombi yenye anasikia. Na hiyo peke yake inaweza zungumzia hata watoto wake mahali popote. Biblia inasema, nami nawaambia kila atakaye nikiri mbele ya watu, kiri Bwana mbele za watu. Anasema mwana wa Adamu naye atamkiri mbele za malaika wa Mungu. Wewe unakiri Mungu mbele za watu, ngojea malaika wa Bwana. Mwana wa Adamu atakukiri mbele za malaika. Itakuwa vizuri kama mwana wa Adamu atakurecognize mbele za malaika, kama atakukiri mbele za malaika. Itakuwa furaha kubwa kwa sababu ya kumkiri Jehova mbele za watu. Kumbuka, mwana wa Adamu atakukiri mbele za malaika. Mstari wa 9 unasema, na mwenye kunikana mbele za watu, huyo atakanwa mbele za malaika wa Mungu. Namba 10, na kila mtu atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu, Biblia inasema hatawaisamehewa. Afadhali utukanane Yesu, lakini si Roho wa Bwana. Neno la Mungu linatusaidia. Ndio sababu tunasema Bwana, Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe mwalimu wangu siku zote. Roho wa Bwana nawe mwalimu wetu. Atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za malaika. Na atakaye nikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za malaika. Mungu amekuita mpaka amechoka. Mwanadamu akikuita unaenda mbio, Mungu akikuita unakataa. Mungu ameita mara ngapi wa dada? Akasema, dada, njoo kanisani worship. Kanisa liko uchi, kanisa liko na njaa, kanisa liko mifupa. Anasema, mwanangu, njoo worship. Vile nimeona watoto wale wa kutoka Kisii na worship vizuri. Watoto wa Mungu, ni aibu mufike mbele mkue mifupa mkauke. Mmeanza vizuri, mjue kwamba ndicho kipawa, ndicho kitakacho walinda maishani, hakuna kingine. Mtu asikwambie atakulinda. Usikutane na vijana wakawadanganya watawalinda. Watakupa mimba na utakuwa kwa madhabahu, utaanza kulea mtoto na Mungu atakudai. Mungu ataangalia mtoto, Mungu anaangalia kipawa.
Then mtaanza kupigwa na Jehova. Yaani kupoteza vipawa ni kujiletea balaa, ni kujiletea shida na Mungu wako. Chungeni msipoteze kipawa. Kama wewe ni mwombezi na ulianguka, anza upya. Jehova atakulilia. Maana Mungu anapenda wale ambao walianguka pasipo kujua, lakini wakimrudia atawasimamisha. Maandiko yanasema ole wake anayemkufuru Roho Mtakatifu. Mimi Asheri ukija uniambie baba anasema nitatii sana. Kwa maana katika unabii kuna mambo si lazima uwe unayajua. That's why Biblia inasema yaliyotendeka kwa siri Baba atayasema kwa uwazi. Uzuri Yesu anatusimamia. Lazima uonyeshe ushujaa, uonyeshe unamtumikia Yesu. Timing yako na madhabahu. Penda kwenda katika ibada. Kuna watu wanapenda mpaka mchungaji awapigie simu, awaulize uko wapi, mpaka mchungaji akuulize leo uingii ibada, ndio umwambie hapana, leo niko na sherehe, leo naenda mahali fulani, ati leo sitaweza kuingia. Ujue wamkasirisha Roho Mtakatifu, na ukasirishi roho wa Nabii Asheri. Haukasirishi roho wa Nabii Asheri. Mimi najua kupaka roho yangu mafuta. Kila mtu anajua kulinda mtoto wake. Vile ninavyolinda mtoto wangu, jirani anajua kulinda mtoto wake. Isipokuwa kliniki ni moja ambayo wote tunapeleka watoto wetu kutibiwa. Kuna mtoto mwingine anaenda anapima weight, anarudi nyumbani. Mwingine anapewa shindano usiku halali, na kliniki ni mo. Sisi wote tunakuja hapo kwa kliniki. Inategemea mtoto wako sasa ana umri wa miezi mingapi. Unaweza kuta Mkristo analia kanisani na we ulii. Siku yako itafika na we utagaagaa. Sema amen. Lindeni imani watoto wa Mungu wa chango. Lindeni imani watoto wa Mungu wa chango. Nimekuja hapa wiki moja, kama hutafaulu utangoja sana. Haki kama hutang'ang'ana usaidiwe. Na mimi nang'ang'ana, naingia nyumba za watu, naingia boma sana, ndio niambie Mungu nilitenda kulingana vile ulivyonituma. Na Biblia inasema anayekukaribisha karibia, asiyekaribia asiyekaribisha achana naye. Wacheni tutumikie Yesu. Kwa jina la Baba wetu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi na uwezo wote, atusaidie atuondolee waganga na wachawi, atusaidie atuondolee lawama zote ambazo watu wabaya wameweka juu yetu, mipango zote ambazo watoto watu wameangaliwa. Hata kuna mtoto, unajua ile mtoto, unaona huyo atatupiwa vitu za mdomo na hafai kudungwa shindano. Huyo mtoto ako hatarini na atasumbuka sana. Uone imefika mahali ambapo sasa akidungwa ni mbaya. Hiyo number 1. Number 2, dhaifu wa kutembea. Fatana huyo mtoto. Na nakwambia kwa sababu Roho Mungu ndiye ameniambia nikueleze hivi. Tuwe bora katika mioyo zetu. Tulinde imani. Tukilinda imani italinda vitu vyetu, italinda ndoa yako, italinda watoto wako. Bora. Je, wewe umekomaa, ushailinda kanisa la Bwana? Hakuna. Miaka imeisha. Jehova anatamani umtumikie.
Ni kama mtoto aliyeoleka, amekaa kwa ndoa miaka 15, baba hajawahi ona bwana yake, hajawahi peleka mahari. Baba amezeeka, anauliza mtoto wangu, ni lini nitafurahia kuona mume wako na mahari? Na wewe unamwambia baba, mume wangu yuko tu mzima yuko. Wewe ndio unamuona, lakini baba anataka kumuona. Anataka matokeo. Anatamani kuona matokeo. Nasema Yesu anatamani kuona matokeo yenu. Mmeokoka muda mwingi, hamjawahi jiintroduce mbele za baba. Kipawa huna. Umekuwa ukiomba hata unaombewa mpaka Jehova madhabahu yamechoka kuita jina lako. Atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba. Na atakayeniasi mbele za watu, nami nitamwasi mbele za Baba, asema mwana wa Adamu. Kitabu ni Luka 12 kuanzia mstari wa 8. Nirudi tena nianze sasa kuomba na wewe. Na ngoja malaika wanisaidie. Nimewaambia nimeenda boma ingine huku. Tulikuwa na ndugu Elvis. Naomba umbwa inatokea huku bedroom. Sio spirit, umbwa. Na inapita. Nauliza mama ni nini, anasema hata sijawahi ona hii. Sinanga umbwa hapa kwetu kwa area hakuna. Na inatoka umbwa kubwa ya brown hivi. Nimempigia simu hata mkiwa hapa. Nimemwambia Roho Mungu anasema hiyo spirit imetoka. Na hiyo boma wamezika mtu juzi. Unajua Mungu ananipeanga power zingine wakati kulingana na vile hali iko kwa mtu. Naweza kuambia pona na upone. Nikute mtu anakuja ananiuliza, na kweli nimepona? Imani yake inakuanga ndogo. Heshimu neno litokalo kwa kinywa cha nabii. Maana anapokuambia umepona, anajua umepona. Yesu yavasuviriza bandu bebe bakristayo kuinzira yo mwikulu ndabahimbi kukusora. Yesu yavasuviriza bandu bebe bakristayo kuinzira yo mwikulu ndabahimbi kukusora. Mbeya imbi, mbeya imbi, ndalinonde inzira yosi. Mbeya imbi, mbeya imbi, ndavina kokos. Olisuvira lyenya kufa ive kaseula. Usuvire Yesu avoye ndavaina kokosora. Mbeya imbi, mbeya imbi, ndalinonde inzira yosi. Mbeya imbi, mbeya imbi, davina. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Adamu, tazama neema yako Baba imenitosha. Tazama nasimama ni kuabudu Simba wa Yuda. Tazama niko hapa changoni kwa sababu ya kukuita Adonai Elishadai, mtakatifu wa takatifu. Tazama ninaweka ibada leo mbele zako. Wote walioingia ninawabariki kwa jina la Yesu, wabarikiwe kwa damu ya Yesu, wainuliwe. Baba, ninapoingia kipindi cha pili cha uponyaji na neema, unisaidie kwako Yesu, nami nitakuomba.